Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hela inatumika bwana.
Watu wenye pesa zao wanafanya matumizi kama inavyotakiwa.
Hela inatumika.
Inaenda kwenye inaenda sehemu yani pesa tunazo nitakuwa tuzitumie. Kwa kauli za kina Mondi matajiri bana, asiba anatumia pesa.
Naona hapa kuna chain hapa ambayo Diamond kaiposti na anasema amenunua gharama kubwa sana.
Hatari sana sababu
Ametaja kiwango cha pesa, nimestuka utumbo.
unaona kwanza
Sasa watu wanasema eti huyu ndo Freemason wasukuma bwana.
unajua hii ukiangalia hii chain yake hii, kwanza wamemtengenezea yeye, yani ameenda akapeleka, imetengenezwa kwa sura yake. Ukiangalia kule kwa nyuma kuna picha yake, unaona kwa unaona sasa yeye unaona
Kumbe kwa nyuma ni picha kabisa.
Diamond mwenyewe kwa unaona hadi uone hadi kichwa hicho nini, mboni ndugu yangu, Simba mwenyewe huyo kabisa yani. Ni Diamond kama Diamond, kwa maana yake ameamua kutumia pesa kuweza kutengeneza kitu chake. Simba kama Simba yuko vizuri, kwa pesa inaongea, ndio maana sio kwa nyuma kule hiyo picha yake, usiifuate hiyo picha yake ya Diamond.
Yeah.
Kwa unaona katengeneza pesa hiyo inaongea. Pesa gharama yake ni hatari sana. Kwa kama mtu anaweza kununua kitu kama hicho tu cha kuweka shingoni kuvaa kwa gharama hizo, kumbe jamaa ana pesa nyingi sana.
Wengi
Yaani ana pesa mpaka za matumizi ambayo hayana maana, yani hana umuhimu. Hatari sana.
Bwana Diamond bwana kaweza kuposti video hapo ya hiyo cheni yake ambayo kaweza kununua, alafu akaja akaandika kwamba gold and diamond. Gold and diamond. Anasema half man half lion. Pendant. Anasema stop wearing fake chains young boys, there is a cancer.
Anashauri. Kwa sababu ni mwendo wa OG, lakini nakumbuka Sallam SK juzi kati hapo alikuwa anafanya interview akisema kwamba Diamond pia kipindi cha nyuma alikuwa anavaa vitu fake. Si saa, si chain, yani vile alikuwa unamuona nao si ile ya WCB mania na ng'ang'a ilikuwa ni fake. Lakini kwa sababu alikuwa tu anataka tu afananie na wasanii wengine ambao wamepiga tu wameendelea. Sasa mwisho wa siku amekuja kupata pesa ndio ameanza kununua vitu OG, lakini toka zamani alikuwa anavaa fake. Kwa sababu anapokuja kwa shauri watu kwamba eti vijana acheni kuvaa vitu fake, vina CANCER, wewe mwenyewe umevaa. Kwa hiyo manake ni swala tu la muda.
Watu wanasema eti kwamba aliyokuwa anavaga na nili Harmonize.
Si ndio hivyo manake asi bado Harmonize anaendelea kuvaa. Yaani manake
Wewe ulisema eti Harmonize anavaga bati.
lile wanadai kwamba ile mduale ni fake, ni bati nini.
Ulisema wewe.
Sikusema mimi, wanasema watu walina kutu, wasema kwa manake ni bati. Sasa watu wana Diamond kupiga jembe kama hivyo ya kwamba eti acheni kuvaa vitu fake kwa sababu kuna CANCER vinasababisha kupata CANCER. Ye mwenyewe Sallam SK atuambia kwamba alikuwa anavaa fake, kwa sasa hivi kidogo at least ndo ameanza kununua vitu OG kwa pesa.
Kwa maana yake tunaweza tukasema kwamba Diamond anasahau alipotoka.
Anasema alikotoka. Kwa maana yake Harmonize pia atafikia hatua hii, huenda kwa sasa hivi hana pesa za kuanza kuchezea kununua vitu kama hivi, lakini ipo siku kwa sababu yeye mwenyewe anapenda kuvaa macheni, itafikia pointi atanunua hizo cheni.
Kweli. So Diamond akaendelea kwa kusema kwamba hii kitu nimenunua dola za Kimarekani 48,000
Okay.
ambao sasa na Tanzania ni shilingi milioni 111 360,000.
Hatari sana. Wengine tu 60,000 tu kwa nayo tu ni hatari. Hiyo 60,000 tu ile, achana zile milioni si 300,000. 60,000 tu ile 60,000 ni mgogoro. 300,000 sasa ndo hatari. Milioni 1 na 300,000 ndo moto kabisa. Milioni 11 na 360,000 moto bado uko pale pale. Halafu milioni 100. Mtu ananunua tu kitu cha kuvaa, hatari sana.
Alafu akaendelea kwa kusema for dependent. Alafu akaka emoji ya njiwa huyu, sijui mwewe sijui njiwa. Anasema ayeye, naondokaje sasa? Kwanza nawahi nini wakati nimeachwa? Anasema fresh tu.
Ngoma yake nimesikia hiyo.
Ngoma yake hiyo, ngoma mpya bwana.
Nimesikia hapa kidogo bonge la ngoma bana. Sasa naondokaje wakati nimeachwa? Fresh. Ni hatari sana.
Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi.
Okay.
Huyu hapa Moziobo akaja akaweka emoji ya moto. Naona hapa Lavalava akaja akasema Bove Diamond Platnumz.
Simba.
Huyu hapa akaja akasema kwamba akasemaje? Akasema kwamba kaka Bite, wewe wenzako wameziangalia kama ziko kwamba kaka Bite wewe zako umeziangalia kama ziko sawa.
Ya usije ukakatwa shingo kama Romy Jones. Nasema bite gang.
Okay.
Manake huyu hapa amemwambia kwamba Lava Lava zile ambazo unazivaga umeshaziangalia kama ziko sawa, usije ukakata shingo, kwa sababu Diamond amesema kuna ka.
Ndio mjua Lava Lava. Na CANCER. Lakini Diamond aliwaletea wasanii wake wote. Naona zile zile na alisema kwamba ni OG, asipia tuvae vitu fake, tunavaa real.
Huyu hapa kaja akasema kwamba Lava Lava, kwa hiyo unasema nini kuhusu Harmonize?
Unaweza takatwa shingo.
Sasa kwamba Lava Lava sio moto tu, ni zaidi ya boom Simba. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema Lava Lava kwenda kokojoe ulale wewe. Huyu mwingine anasema kwamba Lion kama Lion, anajiita Rayvanny Vivani Boy Mtumbadi.
Okay.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema da Simba wengine tunashindwa hata kulipa school fees, wewe unanunua vyeni tu. Anasema shikamoo Simba. Kwamba wengine wanashindwa kulipia hata school fees, yeye ananunua vyeni vya pesa kubwa kama hiyo.
Mia ni mia. Da, mama kashapiga hatua.
Mtu mmoja akasema kwamba Harmonize kuvaa macheni ya pesa kubwa kama yale inakuwa ni shida, kwa sababu kipindi anatoka WCB
Okay. Yep.
alidaiwa milioni 600, au sio?
Yeah.
Na kwenye ile milioni 600 akauza magari, akauza nyumba, akakopa kwa jembe ni jembe, akaongezea ili tu aweze kulipa lile deni, na bado alilipa na nyingine ikawa imebakia, kwa sababu si ndio kipindi kile ambapo hajaruhusiwa kupiga nyimbo baadhi, akaja akamalizia lile deni, kwa hiyo ilimsumbua.
Nyumba. Kwa jembe ni jembe akaongezewa. Okay. Kulipa deni. Okay. Ilikuwa muda mrefu sana.
Sasa watu wanasema leo hii aje apate pesa kununua milioni 111 kununua cheni.
100. Watu wanasema kwamba hizo Diamond pia usingemlipiza, usingechukua pesa kwa Harmonize milioni 600 na yeye angekuwa ameshanunua. Kwa hiyo usingemchukua hiyo milioni 600, ndio naye ungemwachaga tu hivyo nenda, angekuwa ameshanunua.
Baba Levo hapa naona anasema baba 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 baba, akakimbia zake. Huyo sasa kwamba watu kimbize tu fresh. Aristotle akaja akasema Diamond Midola. Diva the Boss akaja akasema levels. Juma Lokola akaja akasema CANCER ya kichwa inakutana na koromeo, we inaua vijana wengi sana. Halima Kimwana hapa akaja akaweka emoji ya Diamond, akaweka emoji ya Simba, akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya kucheka. Huyu hapa Najita Young Lunya akaja akasema Simba. Stukizi akaja akaweka emoji ya nini?
Ndio.
Sijui nini na mamwewe manini.
Mapambo.
Huyu hapa anajiita Hamadi akaja akaweka Mondi. Wewe sio 666, hii ni 666. Si 6 6 6 6 666.
66.
Mbona hivyo ise unaweka mavyeni ya kutuogopesha bwana.
Unawatisha watu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.